Mimi huwa nasema hivi kwamba kiongozi, picha ya kiongozi ni picha ya mwananchi.
Ndio.
Manake yeye ndio wao ndio wanaochagua yule kiongozi ambaye yuko pale. Tumesema hapa saa nyingine mtu anakuja na pesa, saa nyingine mtu sijui anakuja na maneno matamu nini. Mi nataka niseme kwamba kwa sasa asilimia kubwa ya wale wapigaji kura wanajua kusoma na kuandika, wanajua kibaya na kizuri.
Ndio. Ndio.
Itakuwaje kuwaje hati mtu amepewa 100 ndio akamchague kiongozi? Kwa hivyo mimi hapa na saa nyingine nataka nilaumu mwananchi.
Okay.
Mwananchi pia ni wa kulaumiwa.
Kivipi?
Mwananchi ndio anachagua kiongozi.
Lakini kwa sababu yeye amesikia sera za kiongozi na akazikubali, alafu pia viongozi wengine wajua wana ushawishi kidogo katika masuala ya kifedha. Mwananchi anafanya maamuzi.
Sasa kama pengine umeongea sera, kuna huyu ameongea sera na kuna huyu kama ndugu yangu hapa Masai alivyosema kwamba una wale ambao wanaongea vizuri, wale ambao wana ile nia ya kutekeleza ama ya kufanya mambo mazuri katika edha maeneo yao ya wadi ama ya ubunge, wao ndio ambao hawapewi kura. Yule ambaye atakuja na pesa ndio atakuja kwa kura.
Ndio.
Tukizingatia kwamba asilimia kubwa, asilimia 70 ya wapigaji kura ni watu ambao wanajua kusoma na kuandika, ni watu ambao wanajua baya na zuri. Kwa nini sasa uchague kiongozi alafu uje tena ulalamike? Na wewe
Kwa hivyo makosa ni wananchi mwenyewe.
kwa upande mwingine wananchi pia wanastahili kulaumiwa.
COCO FM 98.9, ladha ya Pwani.